Zako. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea ushindi.
Napokea. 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 Napokea.
Nakungamanisha na Uriel, nakungamanisha na Rafael.
Napokea. Oh yes.
Nasikia wanaingia Uriel, Rafael, akuvae Rafael, afanikishe njia zako.
Oh yes. Napokea. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pokea, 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 pokea fedha, pokea biashara, pokea mtaji, pokea.
Napokea. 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 Napokea.
Hey! Jesus mighty name. Karibu tukae. Shike maziwa. Haleluya. Kwa mujibu wa neno pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo 3 sura ya 8. Penda sana kuanzia wa 7. Mwanzo sura 3 mstari wa 8.
Mwanzo 3 mstari wa 8.
Mwanzo.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
nami nimeshuka ili niwaokoe.
tunaanzia mstari wa 7, si ndio hivyo? Au wa 8? Umeanzia wangapi?
Wa 8.
Wa 8. Okay, karibu. Mwanzo sura 3 mstari wa Kutoka sura 3 mstari wa 8.
Kutoka 3 mstari wa 8.
Karibu.
Neno la Mungu linasema,
Uko mahali hapa?
nami nimeshuka
Nami nimeshuka ujibu.
ili niwaokoe
Ili niwaokoe.
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
Niwapandishe kutoka nchi ile
hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali,
hata nchi njema, kisha pana ijayo maziwa na asali. Imeshika?
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anzia mwanzoni tena, mwanzoni.
Nami nimeshuka,
Naomba tusome wote kanisa zima.
nami nimeshuka,
1 2 3.
nami nimeshuka
Nani ameshuka? Leo Mungu ameshuka leo.
Mungu,
Nataka muone na ambao Mungu hata moyo. Mungu anashuka kwa maarifa. Haleluya. Leo ameshuka, leo ameshuka. Na ameshuka kwa staili ya maziwa. Haleluya.
yes,
Leo nimeshuka,
ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Ili niwaokoe. Alikuwa anawaambia wana wa Misri, wana wa Israeli walikuwa wakiteswa na Wamisri kwa muda mrefu, kwa miaka zaidi ya 400. Haleluya. Ukisoma mstari wa 7 utaona jinsi walivyokuwa wanateswa. Haleluya. Mungu akasema no, no, no. Sasa nimesikia. Halo. Wewe ambaye umeteseka kwenye ndoa, wewe ambaye umeteseka kwa ugumu wa maisha, wewe ambaye umeteseka kwa magonjwa, leo Mungu amesikia. Leo Mungu amesikia kilio chako na ameshuka. Haleluya. Ili akupandishe kutoka kwenye ule ugonjwa. Haleluya. Ili akupandishe kutoka kwenye ile mikopo, akutoe kwenye mikopo, akutoe kwenye chuma ulete, akutoe kwenye kausha damu, hata nchi njema.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Mm.
Kisha pana nchi ijayo maziwa na nini?
Na asali.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asante. Kwa hiyo leo tunaenda kushiriki maziwa. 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 Maziwa tunayajua maziwa uliyoyanyonya kwenye titi ya mama yako, lakini kuna maziwa ambayo tunatumia kama chai, unayajua maziwa. Haleluya. Lakini sisi tunayangalia kwa jicho la ndani. Tunapoangalia kwa jicho la kiroho, haleluya, tunaweza kuona kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa kuonekana.
Amen.
Hata Mungu ndicho anachokiona. Anaposikia maziwa, Mungu anaongea zaidi ya maziwa yanayojua. Anaongea kitu cha rohoni ambacho kina tabia kama maziwa. Kitu cha rohoni ambacho vitu hivyo kama maziwa yanavyofanya kazi katika mwili. Maziwa, kazi ya maziwa katika mwili, katika hali ya kawaida, yanafanya mtu anawiri, mtu apendeze, mtu afya na awe na afya njema.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu ufanye kazi vizuri, macho yaone vizuri, mtu anayetumia maziwa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kiingia kwenye hata watu wakishakuwa watu wazima, naweza kuambia huyu akiwa mtoto alikunywa maziwa vizuri, huyu hamna. Yaani hiyo asali inaenda mpaka ukubwani. Haleluya.
Huyu hapa alikula akashiba, huyu hakushiba. Halo? Huyu hakushiba, huyu alishiba. Sasa hivi mnaona watu wa Mbeya walio wengi ni wanene. Unajua kwa nini wanene? Chakula kipo wanakula wanashiba tangu utoto mpaka utu uzima. Eh? Hata na huyu anasema wa kwao. Yeye anasema hata kwao ni kweli bado umeshiba na kula. Unaona kichwa cheupe lakini nyuma mzee alishiba tangu lini? Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anatusema maziwa. Maziwa tunaangalia kwa jicho la roho. Na wakati nayaombea, niliombea vitu vya roho. Utaona baada ya kushiriki maziwa ya leo mambo yatakavyobadilika.
Oh yes.
Vitu vya roho kuvieleza ni vigumu wakati mwingine, lakini nikupe mfano tu. Niongee kwa mfano. Haleluya. Mtoto anapozaliwa kutoka tumboni kwenye nchi ile ambayo tuoni. Nchi ya tumboni kule. Haleluya. Alafu mama akambeba akamweka karibu na titi. Nani anamwambia mtoto aanze kunyonya yale maziwa? Kama huyu mtoto nyonya maziwa haya, vuta alafu maziwa yatoka. Nani anamwambia? Eh?
Hayupo.
Kwa hiyo kuna connection kati ya mtoto na maziwa.
Amen.
Connection hii iko rohoni. Iko rohoni kwa sababu haiko mwilini. Maana mwilini tumetegemea angeenda shuleni kufundishwa. Wewe unakunywa maziwa ya mama. Ukiweka mdomo hivi alafu uvute. Kuna connection ambayo iko wapi? Roho. Mtoto anajua automatically. Mama kila kitu mtoto anaanza kutafuta. Si huyo huyo. Halo? Ili kaweze kuwa hai, ili kaweze kustawi, ili kaweze kukua. Roho yako, mtu wako wa ndani amedumaa. Leo tunataka akue, tunataka awe na afya nzuri, tunataka aone, tunataka atambue, tunataka awe na macho ya roho, aone kuona fursa.
Oh yes. Chapia Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Tunataka avutie, awe na mvuto.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tunataka awe na mvuto. Tunataka laana iondoke, ije neema juu yako, mtu wako wa ndani.
Oh yes.
Tunataka mtu wako wa ndani apone.
Amen.
Habari za typhoid sugu, UTI sugu, leo ndio mwisho.
Oh yes.
Kwa nini typhoid haiponi? Kwa nini UTI haiponi? Hakuna. Hakuna. Mtu wako wa ndani ndiye anayeumwa. Kwa hiyo mtu wa ndani akiumwa, mtu wa rohoni, daktari hana uwezo wa kuponya mtu wa rohoni. Atasema imeshindikana. Ugonjwa huu haiwezekani. Kumbuka mama mmoja nilikutana naye hapa. Haleluya. Huwa namtolea mfano hapa. Alienda kwa daktari, daktari akamwambia huu mguu inabidi ukatwe kwa sababu umeoza.
Ndio. Ndio.
Yule mama binti yake ndugu zake walikuwa na uwezo wakaanza kuchanga hela waende kukata ule mguu. Bwana asifiwe sana. Yule mama yuko wapi?
Amefika.
Amesafiri. Haleluya. Kwa hiyo wale wajomba wakaanza kuingia mgogoro na binti yake kwamba atasababisha dada yao afe kwa kumchelewesha kumpeleka wapi? Hospitalini akatwe mguu. Haleluya. Alipofika kwenye macho ya Mungu, unajua Mungu alimwambiaje? Kupitia hiki kipaza sauti. Sasa mimi sioni mguu uliooza.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Naona mguu unaotembea. Siku hiyo hiyo yule bibi alitoka hapa anatembea namna hii.
Oh, mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Daktari hana uwezo wa kuponya mtu wa ndani, hana uwezo.
Kabisa.
Daktari, uwezo wa daktari unaishia kwenye hizi nyama hizi. Lakini inapovuka mwili ikaingia rohoni, daktari hana uwezo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sijasema daktari hawaponyi, wanaponya mwili.
Amen. Amen.
Vitu vya rohoni hawaviwezi. Vitu vya rohoni tunaviweza huku huku ambao tunaweza kusikia Mungu anasema nini.
Oh yes.
Halo?
Yes.
Sasa haya maziwa yanaenda kumponya mtu wa ndani, kumpa lishe njema ili macho yake yaone tena.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ili masikio yake yasikie tena.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili awe na mvuto tena.
Oh yes.
Sio kwamba unafika mahali fulani unasemaje dada? Nasema hivi naomba kazi. Ulikuwa unasemaje? Subiri kidogo. Mpaka utakaposimama hivi, mtu aanze kuhangaika kwa ajili yako.
Oh yes.
Roho Haleluya.
Amen. Amen.
Yeyote anayekuinulia, anayeinuka juu yako, lile jeshi ya rohoni liwe tayari kupambana naye.
Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili naliambatanisha. Haleluya. Kwa nini tunashiriki maziwa mwezi wa tano? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa tano ni mwezi wa baraka.
Amen.
Hata na watu wasiomcha Mungu wanalijua hili, isipokuwa wewe tu. Unaona ambavyo vitu vinakupita? Mwezi wa tano ni mwezi wa kumuomba, ni maombi mengi yanabidi yafanyike mwezi wa tano, hasa ya baraka. Usipigane vita sana mwezi wa tano. Ni mwezi wa kuomba baraka. Mwezi wa tano, mwezi wa tisa ni miezi ya baraka. Haleluya. Na kwa makini sana. Mtu mbaya anapokuomba chenji ya inayohusiana na 9 na 5, uwe makini. Ndipo wanapowapigia. Bwana Yesu sana. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hizi ni namba za baraka. Haleluya. Na tunaposema baraka, ndugu zangu, hatuwezi kusahau neno hili. Hebu nipe Mwanzo. Mwanzo 22 15 mpaka 18.
Mwanzo 22:15 hadi 18.
Express, pray. Tunaposema baraka, chimbuko ya baraka. Kwa nini Wakristo wanasali kanisani alafu tunaongoza kuwa maskini? Unajua ni aibu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Mimi Wakristo ni sisi tunaojiita walokole. Na nisikia shida yetu hatusikilizi vizuri. Tunachukulia Ukristo, naomba mniangalie mimi huku tuangalie. Nisiangalie mimi. Tunachukulia Ukristo kama mazoea. Alafu tunaenda kukopa kwa watu ambao waendi kanisani. Alafu nasema Yesu ni Bwana. Mwokozi wa huyu Bwana gani? Tunataka tumuone Yesu zamu kwenye maisha yako. Jaribu kusikiliza kwa makini unapokuwa kanisani. Jaribu kufuata maelekezo ili watu wamuone Yesu wako. Madhabahu haina shida. Madhabahu ina noti za kumwaga. Shida ni wewe ufuate maelekezo. Sasa utajua saa ngapi? Halo? Halo? Angalia anachosema Mwanzo 22:15.
22.
Angalia tunaposema baraka katika ulimwengu wa roho. Kama unahitaji baraka, soma fungu hili ulielewe. Hapa ndipo chanzo cha baraka. Halo? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15. Haleluya. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Aha.
Kutoka mbinguni.
Kutoka wapi?
Mbinguni.
Maelekezo inabidi yatoke mbinguni. Halo? Na wale wanaotumia baraka za mashetani, maelekezo yanatoka kwa shetani. Mtu anayetumia baraka za ndavu akifanikiwa lazima aende kuripoti kwa mganga, na asipofanikiwa lazima aripoti. Shida yako wewe Mkristo, leo vizabu vikiitika hatukuoni, na shetani ndio anakupigia huko na kumaliza. Maelekezo lazima yatoke wapi? Mbinguni. Ibrahimu alibarikiwa kwa sababu maelekezo yalitoka mbinguni. Haleluya. Shida yako unaenda mwenyewe kichwa kichwa, utapotea njia asubuhi na mapema. Utapotea njia asubuhi na nini?
Na mapema.
Halo. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akamwambia nini malaika wa Bwana?
Akasema,
Akasema, twende twende.
nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Bado bado. Nani changamka? Yes. Akasema kanisa twende, 1 2 3.
Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Asema malaika anamwambia Ibrahim, Bwana ameapa. Bwana ameapa kwa nafsi yake.
kwa kuwa umetenda neno hili
Kwa kuwa umetenda neno hili. Mkato. Kwa kuwa umetenda neno Ndipo jambo Ibrahim alikuwa amelitenda neno, jambo alikuwa amelitenda likamfanya Mungu aape.
hili.
Hello. Ibrahimu alibarikiwa sana. Si Ibrahimu kubarikiwa, kuna maelekezo yalikuwa yametoka mbinguni. Na haya maelekezo yalifanyika baada ya Ibrahimu kufanya jambo fulani, baada ya kutii, baada ya kusikia sauti na akatii sauti ya Mungu. Mungu akasema nimeapa. Halo. Kuna jambo unaweza kulifanya kwa Mungu likatikisa mbingu.
Mama wewe. Kuna jambo unaweza kulifanya mpaka mbingu zikatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefanya jambo gani hilo? Kwa kuwa umetenda neno hili, twende.
Wala hukunizuilia mwanao.
Kama usomi baraka zinakupita. Hello. Kama usomi baraka zinakupita. 1 2 3 twende.
Wala hukunizuilia mwanao. Mwanao wa pekee.
Haleluya. Hiki ndicho Ibrahimu alimfanyia Mungu. Sauti ilimjia Ibrahimu. Ibrahimu, naomba nikuulize kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hata ya hiyo sauti, Ibrahimu alikuwa amebarikiwa. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na tabia ya kusikiliza maelekezo ya nani? Mpaka Mungu akashangaa. Hivi huyu Ibrahimu mbona ni msikivu kiasi hiki? Hivi huyu Ibrahimu ndio nimkabidhi mikoba ya baraka? Kabla hajafanya hivyo akamtest, akampa jaribio. Akamwambia Ibrahimu, wewe umekuwa ukinisikiliza. Hivi kweli unanipenda kweli? Naomba uchukue mtoto wako wa pekee Isaka, umtoe sadaka kwa ajili yangu. Mungu akiwa anamjaribu Ibrahimu, sio kutoa sadaka za watu. Mungu alikuwa anafanya nini? Maana mwisho wa siku sadaka ya Mungu alikataa hiyo sadaka.
Amen.
Haleluya. Kwa kuwa Ibrahimu alikuwa na tabia ya usikivu. Kwa Ibrahimu alikuwa na tabia ya kutembea na Mungu. Na yule mtoto alikuwa ni mtoto wa pekee. Ibrahimu hakuwa na mtoto wa kike wala wa kiume mwingine. Na huyo mtoto alikuwa amempata katika umri wa miaka 90. Mke wako alikuwa na miaka 90, alikuwa na miaka 100. Imagine mzee ana miaka 100 ndio anapata katoto, Mungu anasema nipe yako. Halo? Ibrahimu akasema, kwa Bwana amesema naenda kumtoa mtoto huyu sadaka. Wakati Ibrahimu anaenda kumchinja yule mtoto, malaika wa Mungu akamwita Ibrahimu akasema, no, acha. Chinja kondoo. Ila Mungu ameapa kwa nafsi yake, kwa kuwa umelitenda neno hili, kwa kuwa umelitenda neno hili, na wala kunizuilia mtoto wako pekee, wala kwa mfano kama wewe, wala kunizuilia ng'ombe wako aliyenona. Haleluya. Wala kunizuilia muda wako wa Jumapili, ukafunga duka ukaja kanisani, ukashindia kanisani.
Oh yes.
Wala kunizuilia hiyo kiwanja chako ulinipa wakajenga kanisa la kumcha Mungu.
Amen.
Wala kunizuilia milioni yako moja ukaitoa kwa ajili ya kujenga kanisa.
Oh yes.
Mimi Mungu nimeapa. Halo.
Yes.
Kuna vitu vinabidi ufanye. Haleluya.
Amen.
Uichanganye mbingu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua baada ya hapo Mungu hakuacha kumbariki Ibrahim tu, alimuita rafiki yake.
Amen.
Kitu inabidi ufanye, Mungu akuite rafiki yake.
Oh yes.
Na kitu kama unakifanya, usitaki watu wakujue kama unafanya. Fanya kwa sababu ya fanya kwa sababu. Unaona Ibrahim hata kumwambia mke wake Sara. Yeye alisikia sauti ya Mungu, akaenda kusikia sauti ya Mungu. Shida yangu na wewe ni moja.
Amen.
Watajuaje sasa mimi nimetoa sadaka hii? Watajua kwamba leo mimi ndio nimelisha kanisa. Alafu mchungaji wake anitangaza. Haya ni mambo yako na nani?
No.
Na Mungu. Wewe unahitaji sifa za watu. Unahitaji Mungu mbingu zitikisike. Unahitaji malaika wazungumze na Mungu. Unahitaji watu mbingu isikae. Mpaka Mungu amwambie malaika, hakikisha mtu huyu anapata ujumbe huu. Ati kwamba tumembariki, kwamba tumekubali, kwamba tumeona.
Oh yes.
Kuna jambo unaweza kulifanya kwenye maisha yako likamtikisa Mungu. Halo. Mariamu akiwa binti mrembo alisema sitamjua mume mpaka niolewe kwa ajili ya Bwana. Mbingu zikatikisika. Wakasema huyu ndiye binti anayestahili amzae Mwokozi.
Amen.
Mariamu akamzaa Yesu. Halo?
Yes.
Bwana Yesu sasa. Daudi, najua kilichomfanya Daudi apewe ufalme. Daudi kila alipokuwa anaenda kuchunga kondoo wa baba yake, alikuwa akimwimbia nyimbo Mungu. Ile Zaburi yote hiyo zilikuwa ni nyimbo za Daudi anamwimbia Mungu.
Amen.
Mpaka Mungu anajivunia, nimempata kijana ninayempenda, nimempata mtu Daudi, nimempata Daudi, mtu ambaye moyo wake unaniwaza mimi.
Amen.
Mungu Daudi kwenye kuchunga kondoo akamfanya kuwa mfalme wa Israeli.
Oh yes.
Mchunga kondoo akawa rais wa nchi.
Amen.
Kuna jambo unaweza kulifanya likatikisa mbingu, au unataka kutikisa watu. Mimi hapa ninafunga, ninaomba ili iweje? Nimtikise Mungu au uone kama na mimi nimo? Kama nafanya unione kama nimo, itakuwa kazi bure. Lakini kama nafanya ili nimguse Mungu, Mungu atafanya zaidi. Halo. Unapaswa ubarikiwe na watu wabarikiwe kwa baraka zako.
Oh yes.
Haleluya. Akamwambia katika kuzidisha nitakuzidisha Ibrahim, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za wapi na kama mchanga wapi ulioko wapi ulioko pwani.
Zambi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Mungu anachosema. Baraka za Ibrahimu zitakuwa kama mchanga ulioko
Pwani.
Mchanga ulioko pwani unahesabika?
Hapana.
Inabidi ubarikiwe baraka zako upate shida ya kuzihesabu. Yaani kama unaona wewe unahesabu hela zako hujapata hela. Wenye hela huwa wanawasibu ndio wanahesabu, wanasoma takwimu. Maana ni shida kuhesabu. Ndio maana tunazungumza mahali hapa. Natafuta. Unajua wakati naongea maziwa, haleluya. Kuna vitu nilisikia. Nataka nikwambie, nilisikia mabasi. Mabasi hapa. Kuna watu watashiriki maziwa haya, haleluya. Wanaenda kuona shirika la mabasi.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena shangwe zaidi.
Lakini nisikia jambo lingine, nikasikia safari.
Oh yes.
Kuna watu mtazunguka dunia hii.
Jesus.
Mtazunguka hii dunia itakuwa mikononi mwenu.
Oh yes.
Baada ya kushiriki maziwa haya, kuna upako utakujilia. Kuna upako utakujilia.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi tena. Ongeza tena shangwe kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wageni wanaweza kuwa wanasema, huyu bwana naye anadanganya watu. Wenyeji wanajua naposema hivi kwamba sisemi kwa niaba yangu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Naona juzi hapa tunavuka na nini? Hapa Kisii tunavuka. Ilikuwa ni ibada gani? Ya kuvuka mipaka ya kiuchumi. Zimetokea miujiza mingi, lakini mmoja nao ni matata. Mama mmoja alikuwa na chochote chochote. Baada ya kuvuka akatapika damu. Halo? Akaenda akakopa, lakini akaenda pale kuitoka. Akaungana na wenzake wakanunua vimchanga. Wakapiga milioni 1, milioni 100. Wakagawana, wakarudia tena. Sasa hapo watu wataishia kuitoka. Jamani, hiyo ni Mungu alivyomwelekeza. Haleluya. Na pengine unaweza uende kuuza dagaa. Haleluya. Leo tunakuongea leo. Hayuko kuitoka. Yuko Chunya. Yuko kwenye vitabu vya marais.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Chunya. Kwa sasa hivi mtaji wake sio tena vya milioni, mamii. Ndani ya muda mfupi, ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Sio kweli tu. Yuko kwenye mtandao wa marais. Maana vile vitabu vya viongozi. Amepenyaje akaingia mle? Mungu alipenyeza. Sijui darasa la tatu, sijui darasa la ni mama darasa la ngapi? La tatu. La saba. Unamjua kumbe. Hello? Sasa hebu sikiliza maelekezo ya Mungu yanapotoka. Yanaweza kuchange hatima yako ikawa nyingine. Hello? Hatima yako inaweza ikawa nyingine. Baraka zako ziwe kama nyingi kama mchanga wa pwani. Sina muda wa kuelezea maana ya mchanga kiroho. Inamaanisha nini? Siku nyingine nitakueleza nini Mungu anaposema mchanga wa pwani. Alafu unasema nina hela, wewe vile vyako bado unavihesabu. Wenye hela hawana muda hawawezi kuhesabu hela zao. Unaangalia, unatoa tani bank statement tu, milioni 5 imepungua. Unaweza ndio baraka unazoziongelea. Siongelee habari za dagaa dagaa tu. Unaweza ukaanza na dagaa dagaa. Hebu tuende taratibu kidogo. Tumefika mwisho. Hebu kwanza nikueleze kitu kimoja. Hapo kwenye mstari wa 17. Katika kubariki nitakubariki na kuzidisha.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Haleluya. Halo, Ibrahimu alibarikiwa. Na Ibrahimu ndiye baba wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya Ibrahimu kubarikiwa, ngoja nikwambie, inawezekana unaomba baraka unaomba vibaya. Na tunaposema baraka si unaelewa nini? Maana shida inaanzia hapo. Usipoelewa unachokiomba, umepiga nje ya point. Halo? Unajua baraka hizi tunazozitaka tayari zipo. Mungu alishashusha baraka zote. Kama jirani yako anasinzia, mtikise kidogo. Watu wamesoma shetani, kuna roho hapa msoma, hataki watu wapate maarifa. Kama ni kucheza watu watacheza. Huo muziki unaitwaje? Kama si Yesu mkubwa, oh, Yesu mkubwa, kama hapo. Lakini ikifika kwenye maarifa, na huo muziki kama ni mzuri sana. Maana wameiga vile vitu vya mtaani, wamechapika huko. Mimi aliniletea upako. Haleluya. Ni hakika kwa mnapenda mkumbushe haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo kuna roho fulani. Roho uliko msoma hapa limetanda, limeweka blanketi kwenye anga. Hataki watu wajue. Na ndio maana Musoma imejaa dhahabu lakini watu wake ni maskini sana. Kwenye maarifa. Bwana asifiwe sana. Tunaposema baraka, unajua baraka ni unaposikia mtu anasema mimi nimebarikiwa. Haleluya. Eliza alifanya moja, alipata hivi na vile kuhitaji. Kuna vitu Mungu amevishenyesha duniani. Yaani dunia imejaa baraka tayari. Dunia imejaa baraka. Na tunapoomba baraka tuangalie mbinguni tena. Haleluya. Tunamuomba Mungu atupe macho ya kuziona hizo baraka ziko wapi. Haleluya. Na najua mimi ni nabii, siwezi kufa maskini. Bwana asifiwe sana. Na mtoto wangu hawezi kufa maskini. Nisikilize. Unaona, Mungu unaomba Mungu akupe macho ya roho kujua hizi baraka ziko wapi. Hizi Mungu baraka alizoshusha Ibrahimu na akasema uzao wako utajibarikia kwenye hizi baraka. Ziko wapi? Lazima Mungu akupe macho ya kuona hizo baraka. Haleluya. Unaona kule wakule na chabakeni Tarime kule. Wakule wa Tarime. Baba kizaa binti mweupe. Haleluya. Yule baba haoni binti. Akimwangalia binti yake, yeye haoni binti, anaona zaidi ya binti. Ana ole wako. Ole wako. Uje umchezee binti. Utafikiri ni kwa sababu mwana ni nani ya kimungu. Anaona nini? Anaona utaji. Kwa hiyo kuna binti watano anasema hey, anaona utajiri ndani ya binti. Sasa lazima ujifunze kuona vitu zaidi kama inavyoonekana. Unapaswa unaona kuna watu wametajirika kwa kuuza mbao, si ndio? Kuuza miti, kuuza furniture, kuuza mkaa, kuuza karatasi. Vitu vyote vinatoka wapi? Mkaa, karatasi, kochi, furniture, kenchi vinatoka wapi? Kwenye miti. Je, miti iko duniani haipo? Iko mbinguni. Tayari Mungu alishamweka hapa duniani. Sasa inamhitaji mtu mwenye akili asione mti aone kiti ndani ya mti. Baraka za Mungu zinahitaji tulie kidogo. Haleluya. Ndio maana nashangaa unaweza kukuta mtu mimi sijui cha kufanya. Yaani unajua kwamba huyu kuna shida kwenye macho yake ya kiroho, macho kuona. Unapoona mtu lazima uone karatasi. Unapaswa uone.
Ukikata mti wake na mtaelewana, make umekata utajiri wake. Kwa hiyo tunapoomba baraka, baraka tayari ziko hapa duniani. Haleluya. Unahitaji Mungu akupe macho ya kuona. Dhahabu na madini haziko tena juu, ziko kwenye ardhi. Unapaswa Mungu akupe macho ya kuona dhahabu, kuona madini. Mimi napoangalia mchanga huu ninaona madini. Napoangalia huu hili tope hili ninaona mifugo, ninaona kuku. Ndio anageuza kivipi? Ndio akageuza kivipi? Usione mchanga huu, naona zaidi ya mchanga. Napoona huu mchanga naona fedha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia nilivyosema? Nilivyoombea mchanga katoka kwenye kuku, yai moja lilitoa mapacha. Ushakuona hiyo?
Hapana.
Halo? Halo? Juzi hapa kuna mmoja amepeleka mchanga kwenye zizi lake la mbuzi. Anasema sasa huyu ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Sasa lazima cha kwanza unapoomba baraka. Unaona hapo kuna maneno mawili. Katika kukubariki nitafanyaje?
Nitakubariki.
Akambariki kabisa. Na katika kuzidisha nitafanyaje? Tunapaswa kufanya. Tunapaswa tuwe nguvu ya kuzidisha vitu tulivyo navyo. Ukiwa na kuku mmoja, Mungu akupe uwezo wa kuona mabasi ndani ya kuku. Ng'ombe mmoja, Mungu akupe maarifa namna gani ng'ombe unaweza kumzidisha. Leo tunapoongea watu wamepewa maarifa, na maarifa yanatoka kwa Mungu. Na hiki inabidi tukione. Unaweza ukawaje Tanzania kwa maskini? Kuna shida. Ukiwa Tanzania hapo kwa maskini, una shida katika roho. Mtu wako wa roho aone. Haleluya. Leo tunajua ng'ombe wa Tanzania kwa mfano sasa hivi. Kuna ng'ombe wana kilo 200, 300. Si ndio wakubwa sana. Leo kuna watu wamepewa maarifa, haleluya, ya kuzidisha hizi kilo 100 kuwa kilo 1000 ndani ya ng'ombe moja. Unajua unafanyaje? Unachukua ng'ombe wa kawaida, unachukua mbegu za nyati unatumbukiza kwenye ng'ombe wa kawaida. Anafyatua product ambayo ni ng'ombe nyati mwenye kilo 1000. Kwa hiyo wewe utahitaji uuze ng'ombe tano, yeye anauza mmoja, amekumaliza. Akiwa na ng'ombe tano ameuza ng'ombe. Akamwambia baraka zako katika kubariki na kuzidisha. Na tujifunze namna ya kuzidisha vile vitu tunavyoviona. Kwanza tuvione. Haleluya. Kwanza tuvione. Ni kuku nina, kumbe nina kuku. Utajiri umeingia kwenye nyumba yangu. Kumbe nina kuku mmoja. Huyu kuku mmoja ataleta mabasi. Huyu kuku mmoja atajenga kiwanda. Sasa Mungu akupe akili ya kuzidisha huyu kuku. Kuku mmoja akitotoa yai moja, kila yai litoe kuku mapacha. Kwa hiyo kuku mmoja akitotoa mayai 10, una vifaranga vingapi? Hello? Bwana sasa unaweza ukaona kile kitu Mungu alichokupa. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Unajua jibu nao. Haleluya. Kwa hiyo leo utapokupa maziwa, labda nikwambie maziwa nimeongea nini? Yaboreshe fahamu zako. Yule mtu wa ndani au una uwezo wa kufikiri tena. Yule mtu wa ndani au una uwezo wa kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa ndani au yani hawezi kuona fursa na akiziona ajue namna ya kuzidisha. Leo Mungu na watu Mungu amewafunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Embe wanaweza kuchanganya na papai, wakapata product inaitwa embe papai. Unajua hiyo? Eh? Unajua embe papai? Embe kubwa kama papai. Kumbe ni product walichukua nani? Ile sisi inaitwa budding. Unachukua hii hapa na nini hapa mti huo na huo hapa wanapachika hivi. Inaenda inakuwa. Ikikuwa tunda ni embe papai. Embe moja mnakula familia nzima. Unajua namna ya kuzidisha ulichopewa?
Kwa hiyo kikubwa tunachomuomba Mungu sio baraka, baraka zipo, baraka zipo. 10,000 unaweza kuzidishaje kuleta milioni? Hiyo ndio uwezo ambao inabidi tumuombe nani? Mungu atupe. Haleluya. Mbuzi mmoja anauzaje akaleta ng'ombe? Ng'ombe mmoja anauzaje akaleta basi? Uwezo. Mungu nipe uwezo, zidisha. Unaposema Mungu zidisha baraka zangu, Mungu anachokifanya, anazidisha namna yako kuona, uone zaidi. Alivyoshehesha dunia hii utajiri. Unaposema Mungu zidisha baraka zangu, anakupa uwezo namna gani unaweza kufanya vitu vikaongezeka. Haleluya. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Baada ya kutumia maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa baadaye unapata uwezo. Tusikia msukumo wa kufuga kuku. Mfano. Halafu utapata maarifa namna gani hao kuku wanaweza wakazaliana ndani ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia katika kubariki nitakubariki. Na aliposema hivyo baraka zikashuka. Madini yakashuka, miti ikashuka, mimea ikashuka. Lakini akasema nitakuzidisha. Nitazidisha chochote kile ulicho nacho, nitakizidisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo issue hapa sio kuomba baraka. Ukiomba baraka mbingu zinakushangaa. Ukiomba maombi ambako ndio unachokifanya inaweza kuwa shida. Baraka zipo tayari. Namna shida ni kuziona, kuzitambua na namna ya kuzifanya zizidi, ziwe nyingi ili watu wazione. Ukiwa na kuku mmoja watu hawatajua kwamba ni mfugaji kuku, wala wateja hawatakuja. Lakini ukiwa na kuku 1000 mji mzima utahamia kwako kutafuta mayai. Maana kuku mmoja amezidishwa akatengenezwa kuku 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachomuomba hapa Mungu, tutakachokiomba hapa tunapotumia maziwa, Mungu azidishe uwezo wetu wa kuona. Unapokuwa na uwezo wa kuona, wewe unatoka wapi? Serengeti. Kutoka Serengeti. Eh? Yaani unabidi uwe tajiri namba moja. Mungu akakufungua macho kaona vitu alivyoviweka pale Serengeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikufungua tu macho ukaona utajiri alioushemisha pale Serengeti na ukiutumia, yani wewe sio maskini tena. Na ukishaona zile fursa, Mungu akakupa neema namna gani una uwezo ukazidisha kile ulichokiona kikawa kingi kama mchanga wa nini? Wa pwani. Mungu naomba gari, magari yako dunia tayari. Haleluya. Mungu dhahabu, madini yako hapo tayari kwenye udongo. Unachokiomba ni Mungu azidishe uwezo wa kuona. Mungu akuzidishie uwezo wa kuweza kufanya vitu vikaenda haraka, vikawa vingi. Huo ndio ugomvi wa Mungu na wewe, ndio ugomvi wa Mungu wa na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Uwezo wa kuona. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya Wakristo usipate baraka ni uwezo wa kusikia. Uwezo wa kusikia. Kusikia maelekezo ya Mungu. Haleluya. Nisome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 hadi 13. Uwezo wa kusikia, uwezo sauti ya Mungu.
Kumbukumbu la Torati 28
12 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kwa nini bado ni struggle. Halo? Una uwezo wa kusikiza sauti ya Mungu. Kwa sababu Ibrahimu alifanikiwa kwa sababu Ibrahimu alikuwa akisikiliza sauti ya nani? Ndio ushindi wa Ibrahimu. Wewe unaenda kivyako. Alikuwa na uwezo wa kusikiliza sauti ya Mungu. Ukibahatika kusikiliza sauti ya Mungu, hata kwenye ugonjwa, hata kwenye uchumi, hata kwenye ndoa, kila kitu kitaenda vizuri. Mungu aongea sauti moja tu. Ukishika ukaiweka moyoni mwako, wewe hautakamatika. Halo? Mimi ni mfano. Kuna maana fulani Unajua wakati unatembea na Mungu unafanya makosa, alafu unajifunza kupitia makosa. Unaona pale Mungu alikuwa ananiambia ananiacha sauti, napata hasara kubwa. Mpaka nilipokoma nikaanza kusikiza sauti ya Mungu. Ndipo Mungu alianza kutembea nami. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu kwa nini alibarikiwa? Unaona kuna kitu Mungu alikuwa amemwambia, alipokisikia Mungu akasema nimeapa. Aliposikia. Je, tunasikiaje sauti ya Mungu? Mimi nataka kusikia sauti ya Mungu nasikia. Kwa ufupi, sauti ya Mungu ina hatua mbili. Mpaka usikie sauti ya Mungu kuna hatua hizi. Hatua ya kwanza ni hapa napoongea. Mimi na wewe hapa. Naposema neno la Mungu ukizingatia. Kwa mfano, kuna kanuni moja ya baraka kwamba lazima uwe mtu wa zaka. Hiyo sauti ya kwanza ukitenda, unaimba tu na mtumishi, ukaisikia. Ukisikia tu ukaifuata, tayari umemsogelea Mungu. Kwa hiyo kuna sauti ya Mungu inayotolewa na mtumishi. Kwa ngazi ya kwanza kabisa ya watu wote wa kawaida. Sauti inayotoka kanisani, sauti inayotolewa na mtumishi wa Mungu aliye hai. Sauti unayosoma neno la Mungu ukasikia, Mungu hataki nifanye hiki nifanye. Ukianza kufuata hiyo namba moja, ukishafuzu hatua hiyo, hatua itakayofuata. Halo?
Yes.
Hatua itakayofuata ni Mungu yeye kuongea na wewe kwa sauti.
Amen.
Hautaanza na sauti ya Mungu, never never. Nitakudanganya. Mpaka uanze na sauti hii ya kwangu hii unavyoniona hivi inamwakilisha Mungu. Hii sauti ukiitii. Na ndivyo ninavyotabiri. Unajua nimeanzaje kutabiri? Hapa naweza kumwamua kumsikiza Mungu nikakwambia mambo yako mengi. Maana nimeshajenga uhusiano na Mungu. Nikishamwambia hebu niambie juu ya Rafael, anaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilianza kumsikiza mtumishi wa Mungu. Nilianza kusikiza neno. Nikaanza kulitii neno. Nilipovuka hicho kiwango, Mungu anaanza kuongea. Sasa Mungu anaongea. Mungu akianza kuongea ana kwa ana na wewe. Halo? Mungu akianza kuongea ana kwa ana na wewe, sauti kwa sauti. Mpaka kwanza hii kozi imalize kusikiza watumishi wako. Mpaka kwanza kozi imalize kusikiza neno lako na kulitii. Ukishamaliza hii kozi, anaanza kuongea na wewe kama alivyokuwa akiongea na Ibrahim. Anaweza kuongea namna hii, sauti ya Mungu ikitoka kwa Mungu. Anaweza kuongea na wewe katika ndoto. Kwenye ndoto akakueleza kabisa, Rafael akaja mtu au akaja sura yangu, hata kuwa ni mimi nitakuwa nimelala na mke wangu nyumbani kama leo. Na hapo najua mimi siwezi kutoa mzuri mwambie. Mimi nimeshataka kutoa mfano kwa kufanya hivi. Maana najifanya kutoa mfano kumbe hapa kunaongea. Haleluya. Na leo nimeongea na wewe. Nikakupa maelekezo. Hivyo hivyo. Mungu alikuwa anaongea. Haleluya. Mimi nilikuwa nyumbani. Ila sasa najua unamwamini nani? Haleluya. Ndio sura anayotumia. Ndio maana nasema kuwa vizuri na mtumishi. Baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho.
Amen.
Maana hiyo ndio njia ya wewe Mungu kuongea na wewe.
Amen.
Ndio njia ya Mungu kumtumia kukubariki. Sasa ukichafua umejichafua. Haleluya. Ukishaamua kwamba huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu wa kiroho, kuwa nao makini. Watu wakianza kuongea ujinga ujinga, wewe nyama usije ukavuruga kisima unachochota maji ya kunywa.
Nyamaza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaweza sauti ya Mungu ikaja kwenye ndoto na mtu akakueleza bayana, bwana, jana hapo ulikosea, hapo ulibidi ufanye hivi na hivi, vile pale biashara usipange, wewe panga mahala fulani, yule mama achana naye, yule mama na nia mbaya na wewe, usiwe naye ubia kwenye biashara. Aha. Yule mama anakuja anafikiria ujue chochote, anasema subiri kwanza. Vipi huyu? Subiri. Nishapona. Au acha hiyo kazi. Ndoto inakuja imenyoka, acha hizi, unaota msiba inakuwa harusi. Hizo ni ndoto za mashetani. Yaani wewe ukiota msiba inakuwa harusi. Haleluya. Ukiota umeshiba eti umekufa. Ndoto za Mungu zinakuja zimenyoka, zinakupa maelekezo. Nenda ukafanye biashara fulani na kijiwe chako kitakuwa mahala fulani. Aha.
Amina.
Ili baraka zije kwako za kimungu. Hello. Muombe Mungu akupe uwezo wa kuona. Uwezo wa kuona.
Moja, niwape mfano kidogo, nimpige kofi mama mmoja. Alikuwa anasema mimi mama wa nyumbani, sina chochote cha kufanya. Nilipomtembelea nyumbani kwake nilikuta na eneo kama eneo lote la kanisa, alafu kuna maji. Maji yapo tu na ile eneo hili. Nikamwambia, mbona una utajiri nyumbani kwako? Akasema kwa mimi ni mama nyumbani. Nikasema hebu nisaidie. Hapa nitakutumia siku ngapi kulima matuta ya mchicha hapa? Na eneo hili inaweza ikawa ni matuta mangapi ya mchicha? Na tuta la mchicha unatumia siku ngapi kukomaa ili uoze? Ni siku ngapi? 13. Eneo hili lina matuta mangapi? Mfano, eneo lote la kanisa hili matuta kama mangapi? 30. Kila tuta linauza shilingi ngapi? Ukubwa ule ambao unajua ni ukubwa. 15,000. Huyu mama ana matuta 30. Ndani ya siku 13 ana shilingi ngapi? Wana mahesabu. Matuta 30 ndani ya siku 13 wameuza kwa 15,000 ana shilingi ngapi? Laki ndani ya siku ngapi? Siku 21. Huyu ndani ya siku 13 wanasema au 21. 21. Ana laki nne na ngapi? 50,000. Hivi atapata mtaji kama anaamua kufuga kuku ananunua kuku ngapi? Kwa hiyo mwambie huyu hana macho ya kuona alicho nacho. Halo? Siku moja, ngoja niwaambie. Ngoja nikupe mfano. Siku moja akaja mama ndiye namna ni kaka alikuwa analia. Yaani sijui nifanye nini. Na ndani nimebakiza 200,000 tu. Mimi baba nina watoto na nini, ninafanya kazi ya ulinzi, yaani hebu nisaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia. Na kukwambia yule mtu sasa hivi sio mtu mwenzangu. Alikuwa analia. Niliposikia kwa muda nikamwambia. Haleluya. Alikuwa mlinzi au wanaolinda usiku wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia alinunua mbuzi wawili. Wakati ule sio alikuwa anauza 50,000, ni muda kidogo. Haleluya. Kumbe yule kaka anaishi karibu na ziwa. Kumbe mbuzi wale anafunga tu ziwani, alafu anaenda kwenye shughuli zake. Yaani asubuhi tu kuamka ni kuwafunga ziwani. Maka kuna majani. Haleluya. Wale mbuzi walizaa baada ya muda mfupi, akanunua ng'ombe, akaanza kuuza maziwa. Sasa ni mtu mkubwa. Ana gari. Ana nini? Gari. Alikuwa na ziwa lipo tu, majani yapo, maji yapo. Hajui kwamba hayo majani na maji ilikuwa ni fursa. Alikuwa kitu ambaye hata imzuii kufanya mambo yake mengine. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akupe uone kile kidogo alichokupa na akupe uwezo wa kukizidisha. Haleluya. Na akupe uwezo wa kusikia. Kwa hiyo ni kuona, kuzidisha, kusikia. Ukivijua hivyo ndivyo vilivyomtoa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni msikivu na Mungu akampa uwezo wa kuzidisha. Chochote alikuwa anakifanya kilikuwa kinaongezeka. Ndio ilikuwa siri ya mafanikio ya Ibrahimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, umeelewa? Kwa hiyo unapoomba baraka, unaposema Mungu zidisha, na nimalizie hii point ya mwisho. Omba hivi: Mungu zidisha, nazidisha fedha zangu, au nazidisha mbuzi wangu, au nazidisha wateja wangu. Haleluya. Usiseme Mungu zidisha, sema ninazidisha. Haleluya. Usiseme Mungu zidisha, sema ninazidisha fedha zangu. Ombea hizo fedha, Mungu nazidisha fedha zangu zikawe nyingi kama mchanga wa bahari. Nazidisha mbuzi wangu wakawe wengi kama mchanga wa bahari. Nazidisha wateja wangu wakawe wengi kama mchanga wa nini? Nazidisha wewe, kwa sababu.
Sababu Yesu yumo ndani mwetu tayari. Wakati wa Ibrahimu Mungu hakuwa ndani yao. Sauti ilikuwa inakuja hivi. Lakini sasa hivi sauti inatoka huko. Haleluya. Yesu yuko nafsi moja na sisi. Sema nazidisha. Nilikuwa nawaambia juzi. Haleluya. Ukiwa unamwombea mgonjwa ukasema Baba mponye huyu mgonjwa hatapona. Mgonjwa hatapona. Utaomba miaka 300. Wakati kwa sababu neno halijaeleza hivi. Nimesema wewe weka mkono juu ya nani?
Juu ya mgonjwa.
Wewe sio Mungu, wewe. Na wagonjwa watafanyaje?
Atapona.
Wewe weka mikono juu ya fedha zako, anza kuzidisha. Na wakati unaomba, unaomba, unaomba unazidisha, Mungu atakupa wazo. Haleluya. Kuzidisha. Na ndani yako leo nakupa maziwa na kuwekea uwezo wa kuona, uwezo wa kuzidisha vitu. Ukitamka mtu wako wa ndani amerutubishwa, vitu vinaenda kuongezeka. Haleluya. Ukitoka hapo usinyamaze. Endelea kuombea pesa zako ziongezeke. Endelea kuzidisha wateja wako. Endelea kuzidisha ng'ombe wako. Endelea kuzidisha shamba lako. Endelea kuzidisha kila kitu ambacho Mungu alikupa.
Amen.
Sema Baba nazidisha hiki. Haleluya. Zidisha tena. Haleluya. Mungu ataanza kuongea na wewe. Mungu ataanza kuonyesha picha. Mungu ataanza kuleta watu. Mungu ataanza kukupa maarifa. Mungu ataanza kufanya tofauti na wengine. Halo, naomba tusimame. Ulioagiza wana wa Israeli watoke katika nchi ya mateso, nchi ya magonjwa, nchi ya umaskini, nchi ya mapigo, wakaende kwenye nchi njema ibubujikayo maziwa na asali. Maziwa haya yakanene bubujiko, bubujiko la utajiri, bubujiko la afya, bubujiko la ustawi, bubujiko la kibali na upendeleo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maziwa haya yakafute mateso ndani ya maisha yangu, yakalete furaha, yakafute mateso ndani ya maisha yangu, yakalete furaha, yakafute ukame, yakalete utele, nageuza ugumu, yakageuza uchungu kuwa furaha, yakageuze vita kuwa amani, yakageuza umaskini kuwa utajiri, na chochote ambacho Mungu alinipa, macho yangu yakafunguka sasa, nikaone fursa niliyopewa na Mungu. Pia Mungu akanipe uwezo wa kuzidisha hiyo fursa na kusikia maelekezo sahihi namna ya kuzidisha hiyo fursa katika jina la Yesu. Mungu nipe uwezo, uwezo wa kuona, uwezo wa kuona fursa, uwezo wa kuona ulichonipa, uwezo wa kukimiliki, uwezo wa kukizidisha, uwezo wa kusikia maelekezo kama ilivyokuwa kwa mtumishi wako Ibrahimu. Uliapa kwa nafsi yako, kwa kuwa umesikia na umetii na umetenda jambo hili, ni katika kuzidisha nitakuzidisha, na katika kubariki nitakubariki. Bariki baraka zangu, zidisha baraka zangu, zidisha fedha zangu, zidisha fedha zangu, zidisha kibali changu, zidisha kibali changu mbele za watu, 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 zidisha washirika wetu, zidisha. Omba, omba, omba. Mwambie azidishe, azidishe kupitia maziwa, kupitia nguvu iliyo kwenye maziwa. Mwambie Mungu azidishe fedha, mwambie Mungu azidishe mifugo, mwambie Mungu azidishe dhahabu, mwambie Mungu azidishe madini, chochote Mungu alichokupa, mwambie akizidishe, mwambie akizidishe. Omba, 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 azidishe afya, akupe ustawi, akupe ustawi, ukastawi, ukastawi kule kazi, ustawi, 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 uzima, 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 rakapapapapapa.
Raka pa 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 pa. Raka pa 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 pa. Raka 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 pa raka pa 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 pa. Ustawi, ustawi, ustawi wa ndoa, ustawi wa ndoa, ustawi wa watoto, ustawi wa elimu, ustawi wa elimu. Omba, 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 omba. Lakasokoto plakata sakata. Shakata plakata kosokoto plakata kalakata kata kata. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Naomba sasa chota maziwa yako kidogo, alafu karibu kushiriki maziwa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza kumung'unya? Umemaliza au bado? Okay, basi tuombe. Na baada ya maziwa haya unaweza kusikia kwenda uani, usiogope. Itakuwa ni ishara za muda mfupi na nguvu inatembea. Haleluya. Mabadiliko yetu tutakayopata baada ya maziwa itakuwa ni mabadiliko ya muda mfupi, kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo kwenye hayo maziwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Baba, katika jina la Yesu. Mimi utataja jina lako. Mimi nazidisha baraka zangu zikawa nyingi kama mchanga wa pwani. Nazidisha uzao wangu ukawe mwingi kama nyota za mbinguni. Nazidisha pesa zangu zikawa nyingi kama mchanga wa pwani. Nazidisha mifugo yangu, elimu yangu, uwezo wangu wa kuona, uwezo wa kusikia, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Sikiliza nguvu ya Mungu kwenye maziwa. Rakapaya paya pa. Zidisha uwezo wa kuona, zidisha uwezo wa kuona, zidisha uwezo wa kusikia, zidisha uwezo wa kusikia, zidisha uwezo wa kusikia, zidisha uwezo wa kuzidisha, uwezo wa kuzidisha vitu. Paya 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 pa. Rika paya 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 pa. Rika paya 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 pa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninageuza mateso kuwa furaha. Nageuza mateso kuwa furaha. Nageuza ukame kuwa utele. Nageuza ugumu kuwa uwepesi. Nageuza uchungu kuwa furaha. Nageuza umaskini kuwa utajiri. Nageuza vita kuwa amani. Prayer. Geuza, geuza, geuza. Rakapaya paya paya pa. Geuza machungu kuwa furaha. Geuza vita kuwa amani. Geuza vita kuwa amani. La paya paya pa. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.